Hivi wanabunge, turudi kwa mada. Wanabunge, jana, sijui ilikuwa juzi, mlisikia President William Ruto akisema wale watu wa sufuria, he was making mockery of the late Baba. Akasema wale watu wa sufuria tena hamuwaoni, wako wapi kwa barabara tena? Eti ile time tulikuwa tunaandamana wale watu wa sufuria, na ukweli ile kitu alisema baba ataenda nyumbani bila kujua. Baba alipandishwa ndege, up to now hatujui venye baba alienda. And we want to ask you, William Ruto, acha kutukumbuza mambo ya baba. Sufuria, baba was the leader ya sufuria movement. Na barabara hizi streets yet zimefungwa, we can come kwa hii street anytime any day cause it is our constitutional right. Tutatoka hapa tuandamane. So ukipata na hii mambo ya William Ruto, nataka muangalie sana watu wa mlima na watu wa Nyanza, tuangalie kitu keenly. Ruto akienda mlima anaongelea mambo ya Nyanza, wale watu wa sufuria wako wapi? Akirudi huko anasema wale wa kabila wako wapi? Mkikuyu si mkabila na Mjaluo si mtu wa sufuria. We want to put that tukuambie Mr. President, sisi tumejipanga. Wewe enda uza mambo yako ya two term, but sisi tumejipanga, tuko najua tunajua mambo yetu venye tumepanga, tunajua tuko na party leader mgeni ambaye ni Bob Aggrey Orengo. Wewe endelea siasa yako, unasema Kindiki ni mzuri. President amelose focus. Siku hizi president anasifia deputy wake ambaye ni mwanaume. Eh? Au unasifiaje mwanaume? The president should focus telling us that Kenya tunataka tumefanya hii na hii, si kwenda kusifia mwanaume mwenzako eti, "Oh, this deputy so loyal." That is not your wife, bwana. That's a deputy president of Kenya. Wacha tuambie ile kitu alichukua Gachagua, mlimfukuza. Nini amefanya hizo miaka amekuwa kwa kiti? Those are the things we want to hear, si kumsifia. Yes, alisema is handsome. How can you say another man is handsome? Mwanaume hadi hatufai tukaa handsome, usidanganywe. Tuacha tukae mawe venye tuko hivi. That is our nature. Men should not be handsome. Actually, wanaume handsome ni bure kabisa. Na ningependa niongelee hii ukabila imeanza, na kama hatutazuia itakuja kuaffect hii country, tuende kama South Africa. Jana for the first time muliona Wakamba wamevunja duka za Wasomalia, wanaiba briefcase. For the first time, I know Kambas kama watu si wezi. Wakamba mahali hii kupanda mmepanda, mmeanza kukua wezi. We are not going to allow. As a country, and I usually say here, as leaders, as people who get a chance, mnaongea hapa.
Yeah, information about that.
Yes.
I want to inform you that Kambas are not what has happened in that area is that the Somali has invaded the land of Kamba people.
Yeah. Yes.
So wameleta ngamia zao hapo na zikaharibu mimea ya Wakamba, zikaharibu mashamba ya Wakamba. Sasa Wakamba wakaita serikali kuje kuwatetea, serikali ikataa. Sasa juu Wakamba na wao wameona unga ziko pale nini, wakasema wacha tuchukue kidogo ndio tukasirishe na tutandike wao tukirudishe.
Okay.
Mambo iko sawa.
Okay, order. Order. Tumesikia ni amesema walikuwa wameenda tu kurevenge na kuonyesha serikali that serikali imelala kidogo. But I want to speak as a Kenyan because tuko na shida. Kama hii Kenya hatutaangalia in the next, kama huyu Ruto tutamwacha tena next year aendelee kukaa president. Believe me, in the next 3 years it will be worse than South Africa. Waburundi wamefunguliwa njia, ni kuingia wanaingia. They are all over. Wao ndio wanauza wakikuja hapa. What is the essence ya kukaribisha wageni wenye hatuwezi intermarry? Akitaka kuoa anarudi kwao, anakuja na bibi Kenya tu. Kenya is for staying. These people we don't interact with them, wanakuja tu, they are so wamejitenga na sisi. Tunataka kuambia serikali uangalie, they should do vetting.
Kama umeenda Uganda, I'm lucky that nimeikaa Uganda kidogo. Ukienda Uganda, if you are a student, kazi yako ni kuenda shule, si kufanya kuuza mandazi na kahawa. Ukipatikana, even Ugandans ask you, where is the permit? Inakufanya wewe umeanza kuuza vyakula hapa kwa barabara. But here in Kenya, Burundi anakuja jana, leo hii amefunguliwa M-Pesa, ako na M-Pesa line, anaitwa Kipkoech. It won't continue like this. It cannot continue like this. It cannot continue like this because country yetu kama hamtaona vizuri tutakuwa kama South Africa. They have taken hizi job ndogo ndogo, wamechukua kazi za vijana wetu.
Haya, information hapa ndo amalizie.
Sasa iko hivi, serikali isipowatoa, sisi kama magoons wa Kenya tutawatoa mbio.
Haya, acha amalizie, acha amalizie.
Wacha nimalizie. Nataka kuangalia kamera niseme mimi sijasema kama huu ni wa Kenya. Mimi kama Mkenya, a very concerned Kenya. It is not good that young people of Kenya hata tuwezi uza socks kwa street because these people wamekuja ni wengi. Ukiuza socks 50, wao wako na socks ya 30, sio wanatoa wapi? Ukiuza njugu yako 40, wao wako na njugu hadi ya 10. So we need also wa investigate hizi njugu wanakuja nazo ama zinatoka wapi, because tunajua njugu hapa Kenya is very expensive. Kufunga hizo njugu, hiyo pepa peke yake ni pesa unanunua, because sisi wa Kenya ni watu wa hesabu. Tunajua kila siku kuna watu we call return on investment, si ndio? Sasa tukipiga return on investment kwa hizo njugu tunapata asireti ile pesa tunataka. Tunapata asireti ile pesa tunataka. Tumefika mahali, order member, order member, order member. Tumefika, it is high time President William Ruto should take action. Angalie hawa Burundi wote wako Kenya. Muliona juzi wa Kongo au freedom mpaka wanaandamana nchi ya wenyewe. Wanafunga road zetu, sisi wa Kenya tusiende kazi zetu. Eti wanaandamana mambo iko kwao. They cannot andamana huko kwao because wanachapwa viboko mbaya sana. But because wanajua Kenya constitutionally, according to our constitution, ime allow to demonstrate. They cannot use our constitution to address crisis ya kwao. They should go kwao pia watengeneze constitution kama yetu. We can be a case study to them. We can be a case study to them. Waende pia waangalie kama Kenya mtu ako allowed kuandamana. Because hii kuandamana, hii watu wetu walikufa, our ancestors, our grandparents walikufa wakipigania hii uhuru tuko nayo. Hatuwezi kubali foreigners wakuje pia wakuje kuenjoy hii vitu babu zetu walipigania, si ndio? Ninataka nimalize nikisema hivi. Nataka nimalize nikisema hivi. Mr. William Ruto, uruke, ukatae, sijui ulete nani on board. Sisi tunajua ni one term. Those people wenye walikupia kura ukakaa State House wamesema they are sending you home. Sasa mbona unashinda ukisema eti oh, ile marriage tulikuwa na Wakikuyu huwezi isha? Marriage inaweza isha. Tumekuambia alichaguliwa akapewa vitu za kufanya. Hiyo marriage washafunga. Wanatafuta mwanaume mzuri mwenye atawapeleka Canaan. Na hiyo tumemaliza, si ndio? Harambee!